Ahlul Qur'an, watu wa Qur'ani ni watu wake Allah.
Ya Allah.
Kisa refu sana, kisa refu sana, lakini yuko bibi mmoja anaitwa Maryam al-Ghanawi min qabilati al-Ghina. Mama huyu aliona watu wamekusanyika katika hafalati Maulid, yahtafiluna, wanasherehekea mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
Hajui huyu mama, akauliza kuna nini, wanashangilia nini? Wakaambiwa, akaelezwa na bwana mmoja Suleiman Farsi radhiyallahu ta'ala anhu, kaambia sahaba huyu ameishi umri mrefu sana kabla ya kusilimu na hata baada ya kusilimu pia ameishi umri mrefu Suleiman Farsi, na Mtume kishai kusema yeye ni Ahlu Bait, anafaa kupendwa. Akawaambia kwa sababu wanasherehekea mazazi ya Mtume wa mwisho. Akauliza Mtume wa mwisho ni nini? Wanasherehekea kwa sababu ya binadamu. Akaulizwa, akafidishwa, akapewa zile sifa na Sheikh Suleiman na sahaba Suleiman Farsi. Mama yule akakinai, yuko na mume wake wako Basra, akasema annabiyul khatim. Basi kwa kweli alifurahi sana kupata habari zake baada ya kupewa maneno yale. Usiku alipokuwa amelala yule bibi akaona mauqibu nur, nuru imemwelekea. Akauliza, amnabiyul khatim, au wewe ninayekuona ndo yule niloambiwa mtume wa mwisho? Akamwambia bala, ndo mimi. Akamuona mtume usingizini. Sasa baada ya kumuona pembeni, akamuona na rafiki yake, wa man maaka, huyu naye ni nani? Ambia huyu ni sahibu yangu. Anaitwa nani? Asema anaitwa Muadhi bin Jabal. Akamwambia, na mimi naweza nikafanyaje nikaa katika watu wako? Mtume akamwambia, faquli ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Alisilimu usingizini. Asubuhi alipoamka akapelekwa huko Basra kwa Sina Anas ibn Malik khadimi Rasulillah. Akamwambia Mtume anasema, marraani fil manami, atakayeniota mimi ni kweli, fa inna shaitan la yastati an yatamathala biya. Umemuota kweli mtume, na huyo ni mtume, na huyo uliomuona kweli ni Muadh bin Jabal. Mama wewe ushaudiriki Uislamu, sasa ninapewa nini? Ambia tuna zawadi mbili tumeletewa, Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao Qur'ani ni muongozo, ni kiliwazo.
Sallallahu alaihi
Alivyoelezwa maneno yale, yule mama aliondoka pale akasema, nadhartu lirrahmani nadhra, natia nadhiri khasa nami, fa idha hafidhtu alquran, nikijaliwa maneno haya kuyaweka vifuani kama mashekhe walivyosoma hapa, ala utakallamu illa bihi, basi mimi maneno yangu yote nikiulizwa za asubuhi za jioni nitakuwa nazungumza tu Qur'ani. Wa an ahujja kulla amin, na kila mwaka lazima niende hapo Maka kuhiji. Wa azuru qabru habibi sallallahu alaihi wasallam, na lazima nikamtembelee na mtume. Imamu Abdullahi Alwasiti alikuwa na jina kama la Sheikh Abdallah Rajab, Imamu Abdullahi Alwasiti katika Hayatu Tabiiyati, ukifungua kitabu hiki utaona kuna milango mingi, kuna wale kina Rabiatu Al-Adawi, alafu utakuta na kisa hiki katika Hayatu Tabiiyati ya Maryamu Al-Ghanawi min qabilati Al-Ghina.
Anasema wakati amekwenda Maka Imamu Abdullah Alwasiti, vichochoro vile vya nchi ya Maka, akaona sehemu kama kuna tukio, watu wamekusanyika. Akauliza, wamalladhi hunaka, pale kuna nini? Asema faqila liya inna fi dhalika almakan fihi imra'atan la tatakallamu illa bilquran. Aambiwa pale kuna bibi kila analosemezwa yeye hujibu kwa Qur'an. Yeye ni mwana wa chuoni, asema fadanautu minha, ikanibidi nisogee bwana. Nilivyofika kweli nikamkuta tilka almar'a taqra hadhi dhahiri alqalbi. Riwaya nyingine anasema dakhaltu masjidi alharam dhata dhuha, niliingia mchana fulani Maka, wajadtu mraa, nikamkuta mwanamke anasoma kwa sauti ya juu Qur'an. Simulizi nyingine aliwaona watu wamemzunguka. Alhasiri hivyo asema nilivyofika pale naona kila analoulizwa Qur'ani, yeye ni mwanachuoni. Anasema ikabidi nimpe mtihani, nikamsalimia assalamu alayki ya amatallah, na ya amatallah kama sema abidullah, ya amatallah, ama niwe juu yako, nione atanjibu nini, kwa sababu Qur'ani nzima hakuna wa alaikum salamu wa rahma, hakuna. Asema faraddat ilayya salamu qailatan salamun qawlan min rabbir rahim, akanijibu hivyo, salamun qawlan min rabbir rahim. Nikazidi kumuuliza, waman ladhi jaa biki, kwa nini umekuja hapa? Akanisomea Qur'ani, walillahi ala nnasi hijjul baiti man istataa ilayhi sabila. Angalia watu wa Qur'ani hawa. Asema nikamuuliza, wama ismuki, na wewe unaitwaje jina lako? Akaniambia, wadhkur fil kitabi Maryam, soma katika kitabu cha Maryam. Wadhkur fil kitabi Maryam. Nikamsogelea tena kwa umakini, umekuja Maka hapa, lakini wewe bibi unaitwa Maryam. Akamuuliza tena, Imamu akamuuliza kumpa mtihani tu, hal muzawijati ant, umeolewa? Mama akamwambia, ya ayyuhalladhina amanu la tasalu an ashyaa in tubida lakum tasukum, msiulize mambo mkiwekewa wazi, pengine hamtopenda, pengine ushanipenda mi mke wa mtu. Imamu akapita uchochoro mwingine, hal indaki aulad, unao watoto? Akaambia, wayahabu liman yashau dhukur au yuzawijuhum dhukuranan wa inatha, nao watoto wa kiume. Wama asmauhum, wanaitwa nani? Alimradi akose tu aya. Akaambia, wadhkur fil kitabi Ibrahima innahu kana siddiqan nabiyya, wadhkur fil kitabi Musa innahu kana mukhlasan wa kana rasulan nabiyya, ya Daud inna ja'alnaka khalifatan fil ard. Haya ndo majina ya watoto wangu hawa. Akamchokoza tena, vipi unakaa sehemu kama hii bila maini wala rafiki? Hakuna maisha ya peke yako, mtu na mumewe bwana. Akamwambia, wa huwa ma'akum aina ma kuntum thumma yunabbiukum bima amilu yawma alqiyama. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na yeye yuko pamoja na ninyi popote mlipo. Nitakuwa vipi peke yangu na wakati nipo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akamchokoza, ndiyo, lakini kuna hukuki zingine, upate sakan, upate utulivu. Na sunna ya maisha, mke mume, unatulizwaje wewe?
Akaambia walladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bidhikrillah ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu nyoyo zinapata kutulizana, hazitulizani kwa waume wala kwa wake. Akaambia fa aina taakilin, sasa unakula wapi? Akaambia wama min dabatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kinachotambaa katika ardhi kwa Mungu ipo riziki yake. Imamu akashangazwa na bibi yule, akasema laqad dhanantu annaha dhalat, nikafikiri labda kapotea huyu bibi. Nikamwambia min aina aqbalt, haya we safari yako hasa unakwenda wapi? Akasema subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa. Mimi natoka Maka naenda huko Palestine, Masjidul Aqsa, hata sijapotea. Akaambia basi vizuri, aturidina an tarqabati naqa, nikupe sapota upande kidogo ngamia, nikupe sadaka hiyo nikupandishe safari hii. Akaambia wama tunfiku min khairin ya'lamuhu Allah, khairi yoyote mtakayoitoa Mwenyezi Mungu anaiona. Akakubali. Asema falamma raqibati naqa, wakati anapanda yule mnyama akaomba dua ya kipando. Lakini ngamia mrefu mnajua, na mama akipanda zile ngazi atakshifika saki yake, miguu yake, na imamu anamtizama mama yule. Yule mama hakutaka kutizamwa, akamwambia imamu kwa maneno ya Qur'an, qul lilmu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfadhu furujahum wa qul lilmu'minati yaghdudna min absarihin wa yahfadhna furujahun. Imamu akageuzia uso huko. Falamma staqirra jalisa, alipotulizana yule mnyama, imamu naye akapanda, wakaanza kwenda na kile kipando, wanaelekea Masjidul Aqsa. Imamu akawa anaenda mbio na kile kipando, yule mama akaogopa, akamwambia waqsid fi mashik wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna. Kidogo kidogo bwana, punguza mwendo. Anaongea Qur'ani tu mama huyu. Basi tukawa tunaenda taratibu, akaanza kughani kwa sauti ya juu, anaimba shairi imamu, anajiliwaza, lakini anamchokoza tu ili ashindwe. Akaambia waghdhub min sautik inna ankara laswati la sauti alhamir, punguza sauti, sauti mbovu ni kama sauti ya punda. Mwenyezi Mungu anasema hapo, tukawa tunaenda kimya kimya. Basi tukafika kidogo sehemu kwangu, akateremka akasoma dua, Allahumma anzilni manzilan mubarakan wa anta khairul munzilin. Tulipofika nyumbani nikamwambia aturidina taama, hapa ndo kwangu, huyu ndo mke wangu, hii ndo familia yangu. Ya amatallah, waja wema kama nyie, aturidina taama, nikupe chakula? Chakula gani nikupe? Akasema nadhartu lirrahmani sauman falan ukallima alyawma insiya, mi nimefunga. Falamma ghabat shams, jua lilivyozama, akawaita watoto, anataka kuwaelekeza wamletee chakula huko sokoni ili apate kuftari. Asema muadhini, umeadhiniwa, lakini na mimi siondoki. Imamu Abdullah al-Wasiti, nataka nimsikie sasa hizo aya zitakavyochomoka za kutuma maembe, magimbi, futari, atazipata wapi aya hizo? Mimi mwenyewe hata sizioni kichwani, lakini watu wa Qur'ani ni watu wa Allah. Alivyowaita watoto akamwambia, fab'athukum ahadukum biwarikikum hadhihi ila almadina. Katika Suratu Kafi aya hii walitumia watu wa Ashabul Kafi kutumana vitu, nendeni mkalete, alafu jitahidini, wala yushiranna bikum ahada.
Asionekane hata na mmoja, kwa sababu si ni wanted. Basi akaisoma yule imamu akamvulia kofia mama huyu, akaftari. Falamma akalat faltajaat qalila, alipofutari akalala kidogo, akaamka, naona anahangaika. Nikaambia, ya amatallah, wama sha'anuki wama asabaki, vipi, mbona hautulii? Chakula ulichokipata kibaya, una jambo gani? Aliniambia neno zito yule mwanamke, baina yadai, huku namuona, akasema kullu nafsin dhaiqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila aljannata faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Alipomaliza maneno hayo pale pale akafa yule mama, amekufa anazungumza Qur'an. Nikamuita mume wake, njoo tumkoshe. Basi tukamfanyia taghsil, thumma kafan, tukamkafini, tukamtia sanda, thumma sullia alaiha, tukamsalia, wa baadahu madfan, tukaenda mzika. Tulivyomzika usiku wa mwanzo kaburini kwake, usiku nimelala, raaituha fil manam, nikamuota usiku ule ule yule bibi. Nilivyomuota tu nikamwambia, ya amatallah, madha faala Allahu biki, kaifa hal ardhiki ila Allahi, Mungu kakupa nini wewe mtu wa Qur'an? Ndani ya usingizi alinijibu Qur'ani akaambia, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Ikhwani wa akhwati, niseme tu Qur'ani ndo mtetezi wetu. Qur'ani sisi ndo itakaotuheshimisha. Bihadha alkitab yarfa'u Allahu aqwaman wa yadha bihi akharin. Mtume anasema kupitia kitabu hichi cha Qur'an kuna watu watanyanyuliwa daraja, wataheshimiwa. Nilimuona qari mmoja anaitwa Sheikh Omar Ali Sufi, nilimfuatilia sana katika mtandao wa internet. Ni mtu ambaye anasoma viraati vingi, anasoma Warshi, anasoma Hafsi, alafu ana sauti njema. Kwa kweli nilimtamania kheri, anasoma, anasisimua. Juzi natizama katika YouTube naona amekaribishwa kifalme katika ardhi ya Zanzibar mpaka ikulu ya Rais Mwinyi. Niliona akiwa katika baadhi ya misikiti, katika kauli zake na katika shukrani zake alisema, mimi wallahi ni raia wa kawaida, lakini nimepokelewa pengine zaidi ya wuzara, mawaziri pengine wakija hata hawapewi sapota hii niliopewa. Hii yote ni darja na ni heshima ya Qur'an. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama amepata miujiza 1000 duniani, lakini akbaru muujiza, muujiza wake topu ni Qur'ani. Ukisema maana almuujiza lughatan huwa amrun khariqun lil'ada, maana ya ukisikia muujiza kilugha ni jambo ambalo linavunja kawaida za akili. Kwa hiyo muujiza mkubwa wa Mtume ni huo, na ndio maana wakati akishushiwa maneno anasema dhanantu nafsi tuqbadhu min thiqili lquran, alikuwa akihisi roho inang'olewa kwa ule uzito wa Qur'an. Anasema Suratul Fatiha nazalat ma'aha 80,000 malak, Suratul Fatiha ilishuka na malaika 80 kuletewa mie. An'ami 70,000 malak, malaika 70,000. Suratu Yunus 30, Ayatu Kursi 30. Lakini pia Qur'ani pamoja na muujiza wake mkubwa, Qur'ani ina maneno matano tu. Hii Qur'ani maneno matano, ina neno la kwanza at-tauhid. Angalia ilivyofinywa ikawa maana kamili. Neno la pili at-tabshir, neno la tatu indhar, neno la nne qasas, na neno la mwisho adua, dua. Yani ina tauhidi, kumpwekesha Mwenyezi Mungu Qur'ani, lakini inaeleza habari za pepo, lakini inaeleza habari za moto, lakini inaeleza history zilizopita, lakini pia imezungukwa na dua. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama zamani alikuwa akipondwa na Makureishi, kumbe ndo wanamsifu, wanasema mtume gani huyu? Akiamka asubuhi na mapema anasema hadha wahyun min Allah, umeshuka wahi leo Qur'an. Mchana hatujapumua, anasema pia imekuja maneno mengine, hizi sasa si Qur'ani bali ni ahadithi qudsi. Lakini hatujakaa sawa, jioni yamekuja maneno mengine, ahadithu nabawi. Sasa tumueleweje? Tushike lipi? Mara maneno ya Allah, mara hadithi qudusi, mara ahadithi nabawi. Kumbe ndo wanamsifu Mtume, kwa sababu ufikiri we ni nani anayeweza kuzungumza maneno ya aina tatu kwa ufundi wa hali ya juu ya lugha kama huyu si mtume wa Mwenyezi Mungu? Maana ukitizama katika maani, katika badii na balagha na fasaha ya Qur'ani, ukiitizama ni tofauti na fasaha ya hadithi qudusi na ni tofauti na ahadithi an-nabawi asharifa. Na Mtume sallama, hii Qur'ani yenye aya 6660 na kadhaa, wallahi wa billahi wa tallah. Leo mimi nimetoa khutbatul Jumaa nikizungumzia tarbia, malezi. Sheikh Abdallah ukaniambia hivi sasa ile khutba nitoe, nitatoa, lakini ima nitazidisha au nitapunguza, siwezi kuitoa vile vile. Lakini mtizame Mtume alivyokuwa abqari, na zaidi ya hivyo ametuletea Suratu Baqara, ina aya 250, ina simulizi tele. Tokea asimuliwe Mtume ametuletea vile vile, hajadondosha nukta wala fatha wala kasra, iko vile vile tokea dunia imeumbwa mpaka leo. Hauoni huu ni muujiza huu? Zamani kuna mwandishi mmoja sahafi, mwandishi anaitwa As-Sahafiyu, alikuwa ni Hiririyu, bingwa kuandika vitabu. Akaifanyia tajdide, akaiandika upya Taurati yote kwa ukamilifu wake, alafu akaongeza bwana mkubwa yule na maneno yake, akaichafua Taurati, akawapa Mayahudi wakasoma mpaka leo wanaenda nayo, hata hawajaguna wala hawajagundua. Akaandika Injili kama ilivyo, afu akaongeza na yake, akawapa Manasara mpaka leo wanadunda nayo, wala hawajagundua. Kisha akafanyia tajdidi, akaandika Qur'ani, akaiandika ilivyo Qur'ani, hakuongeza maneno. Pahala pa fatha akaweka kasiri, Waislamu wameandamana. Asema feki hiyo, hiyo sio hiyo. Hii ndio miujiza ya Qur'ani, na hii itabakia mpaka kiyama. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Hii Qur'ani sisi tumeishusha na tunachukua jukumu la kuilinda. Zamani katika nchi ya Uingereza walikusanya, malkia wa kule walikusanya misaafu tele, wakawa wanaichoma wanaichoma kwamba tuiteketeze Qur'ani katika maisha ya watu. Akaenda mwanachuoni mmoja kutoka India, ameenda na kundi la hufadhu 6. Alipofika kule akaambia, kwa nini unapata gharama ya kuchoma? Ambia, taka tuipoteze Qur'ani. Ambia, mimi unavyoniona hapa, mimi mwenyewe msaafu, na huyu hapa msaafu, na huyu hapa msaafu, wote wamehifadhi. Kwa hiyo hata ukimaliza bado, na ukiachilia mbali kuihifadhi, sisi tuliozunguka hapa makameramani, kila mmoja ana aya zake zilizokuwepo katika moyo. Kwa hiyo mimi pengine nimehifadhi juzu 5, we juzu 2, we kipande cha aya. Tukiunganisha vyote bado utaikuta Qur'ani itapatikana, na huu ndio ukweli usiopingika. Kwa hiyo ni kitabu ambacho la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hakina mashaka. Na kama kina mashaka, Allah yuwasema wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abidina fatu bi suratin min mithli.
Kama mna mashaka basi leteni mfano, hata isiwe kama hii. Na ndio maana Qur'ani sasa wakati inashushwa, ule mpangilio wake katika uandishi ilianza Alif Lam Mim, Alif Lam Mim. Hapo Mwenyezi Mungu alikuwa akiwaonesha ufundi wa Arabu kwamba hii Qur'ani ni ile ile lugha yenu, na lugha yenu kuna alifu mpaka ya, herufi ngapi zile? 29. Kwa hiyo Qur'ani hii ukiitafuta hizo herufi karibia msahafu mzima unazipata. Hapa unapata alifu, hapa lamu, hapa mimu, kule kuna Yasin, kule kuna Taha, kule kuna Kaf, haya, Ain, Sade, kule kuna sijui nuni. Ni kuonesha tu kwamba ndio ile ile, lakini hamwezi kuileta, sio nyie binadamu, hata mkusanyike na majini hamwezi kuileta Qur'ani mfano wake. Na niseme tu Shamiri mwanangu, nikuambie, mtu yoyote ambaye Mwenyezi Mungu amembarikia Qur'ani, usije ukaona Sheikh Othman yeye ana gari, mimi nina Qur'ani tu. Anasema mtu yoyote ambaye kwanza kama amehifadhi Qur'ani kifuani mwake atambue ana elimu ya unabii, ghaira annahu la yuha, sema tu hapati wahai. Na atambue mtu yoyote ambaye amebarikiwa Qur'ani, akimwona mwingine amepewa pato la kidunia, amepewa jumba, amepewa nini, akaona amebahatika zaidi, huyo atambue ameidharau neema ya Mola wake alomneemesha. Sasa Qur'ani ina haki yake, hujjatul laka au alaika, itakutetea au itakushtaki. Haki ya Qur'ani kila mwaka lazim uihitimishe maratain, mara mbili. Alafu mtu ambaye amehifadhi kitabu cha Mwenyezi Mungu akikisahau, akiisahau ile Qur'ani, maana kama umehifadhi kwa siku usipoipitia hata juzu moja juzu mbili, yani wewe umekusudia kuidharau na kuipoteza neema Mungu aliyokupa. Kwa sababu ahadi iliyokuwepo Sheikh Omar, hafidh wa Qur'ani, ameahidiwa hawezi kufa kifo kibaya cha udhalili. Mara kafa na ukimwi, mara binti yake akuja kumsaidia kumnawisha, anajisaidia hapo hapo. Hakuna habari hizi kwa hafidhi al-Qur'ani, amebeba maneno ya Allah. Bahati kubwa. Na ndio maana utawaona watu ambao wamesoma Qur'ani hata shuleni wana akili zaidi kuliko watu ambao hawajapitisha, yani wana vipaji hatari. Mahafidhi wengi wa Qur'ani hata skuli hizi usekula hawajapita, lakini wanaandika kila wepesi, hata simu wanatushinda watu ambao wameingia darasani. Wanafahamu ya ajabu kweli kweli. Kwa hiyo yule ambaye ameishika Qur'ani alafu akaisahau, siku ya Kiyama atafufuliwa na juza na ukoma, atakuwa mkoma siku ya Kiyama. Kwa hiyo sisi fahari yetu ni Qur'ani, na tukiitetea hii heshima yetu ni kubwa sana. Mimi kwa kumaliza, shekhe wangu alishawahi kuniambia hivi, aliniambia, mwanangu, hata uwe huna kitu, lakini sura yako utaonekana una kitu midamu unasimama na Qur'ani. Na huwezi kuwa ombaomba ukiwa umeishika vizuri Qur'ani. Kwa hiyo Qur'ani bado muujiza wake. Naomba nikomee hapa niseme wahai bado unaendelea. Wahai sio ule wa mtume, wahai ule umekoma, lakini ajaibuhu, miujiza na wahai unaoteremka katika Qur'ani bado unaendelea muujiza wake. Yani kila leo Qur'ani ni mpya. Leo ukimuona sijui shekhe fulani Dar es Salaam kaitafsiri Qur'ani, mwingine akienda kutafsiri ile aya inakuwa tamu zaidi, kila mmoja anamshinda mwenzi, mpaka unachanganyikiwa sijui nishike wapi. Bwana umemwona yule mzee alivyoitafsiri juzi. Kuna shekhe wake, kuna shekhe wake, shekhe wetu nani, imamu wa Mtoro nani, naibu imamu Sheikh Othman Hamisi, somo wangu, yuko na shekhe wake alimtambulisha. Nao rafiki zangu ambao tunatalii, rafiki zangu hawa ni mashekhe, ni watu wazima, lakini mimi marafiki zangu ni wazee. Naona kina mzee Abubakari, kina Sheikh Saimu, kina Sheikh Omar, mimi mara nyingi ndo marafiki zangu, napata hekima nyingi kutokana na wao. Sasa wale walinitamania kheri, walikuja hapa wakanambia shekhe, nikamwambia mnasemaje?
Uko wapi wewe? Tushakuombea. Maana wakiona jambo la kheri huniombea. Twende Kigamboni hata kwa wiki mara moja, twajua umebanwa. Nikamwambia kuna nini? Yule Sheikh Uthmani yule somo wako, shekhe wake ametoa mashehe wengi, amesomesha sana. Tumemwendea sisi kasema sasa ashachoka, manake na utu uzima ashasomesha. Lakini tumemwendea mara kadhaa, asema ama kwa sababu ni ninyi, inshallah nitakusomesheni. Tunasoma masomo mawili tu kule, tafsiri ya Qur'ani lakini pamoja na fiqhi. Shekhe namna anavyoteremka, wananisifu kichwa chako kilivyokuwa kikali, ukikaa kwenye ile darsa ya shekhe na hivi ulivyo, wallahi utakuwa mtu mwingine. Twende. Nikahoji, inakuwaje tafsiri? Ambia yani hivyo anavyotafsiri hatujawahi sikia. Basi ndo wahai wa Qur'ani ulivyo. Na ni kweli ukifika utashangaa, na ukienda kwa shekhe mwingine kila kukicha. Hiyo ndo neema iliyokuwa ya Qur'ani. Lazima tuwahusudu kwa kheri mashekhe. Mtu amepewa sauti Sheikh Abdallah Rajab, unaonaje? Angalia Ustadh Shamiri, unaonaje? Inapendeza, inafurahisha. La kumaliza ili la tatu sasa kila saa nasema namaliza. Naye mwanafunzi wangu mmoja wa minhaji ya Ansari Sunnati Muhammadia aitwa Ustadh Hashim, kapata mke mzuri hatari. Kapata mke mzuri masha Allah. Huyu mke ametoka familia ya uwezo mpaka uvuke maji. Nikishakwambia ukivuka maji ushajua. Yaani huyu mwanamke alikuwa tayari afe. Kwa nini? Kwa sababu alimsikia Ustadhi Hashim akisalisha pahala. Leo nilikuwa na masahara wangu, nilikuwa na mkwe wangu wakati tunaenda kwenye Ijumaa. Sheikh Rajab, sija kupamba mkweli. Aliniambia mkwe wangu, kuna mmoja mzee wetu alisema, da ustadhi, leo khutba ile mashallah. Naye mkwe wangu akadakia, ambia da, hata ile sala nililia wallahi. Barakallahu fik. Sheikh Rajab, hata mimi kiukweli, wacha tu niseme, hata mimi nililia kwa sababu nilipenda sana kile kiraa. Ilikuwa ajibu sana Qur'ani. Mwenyezi Mungu atubarikie, tumefurahi sana. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri na atuepushie kila la shari kwa fadhila za Qur'ani. Bi fadhila subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.